Karibu sana mtazamaji wa Kipepeo Media, na leo tuko hapa ukiwa nami Happiness Masunga, na kubwa zaidi katika kipindi cha Bahasha tumekutana naye mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya The Cube, kampuni ambayo inahusika na elimu na ubunifu, na hii imekuwa ikitoa mafunzo yani practical kwa wanafunzi kwa kutumia teknolojia mbalimbali ikiwemo IoT, AI pamoja na robot. Na amezungumza Habi Zainab Juma akiwa katika Radio Sibuka. Tuungane naye upate kusikia mengi kuhusiana na The Cube, wanazungumzia nini hasa. Mimi ni Happiness Masunga na hii ni Kipepeo Media.
Okay, The Cube kwanza kabisa kirefu chake ni Create, Understand, Build and Explore.
Ndio. Wewe.
Ya, ambapo ni sehemu ambayo inamwezesha mwanafunzi kuweza kupata nafasi ya sio tu kuishia kujifunza concept mbalimbali au baadhi ya topic, lakini ni sehemu ambayo inamwezesha yeye kuweza kuchukua hiyo concept na kufanya project kwa vitendo.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Kwa hiyo mtoto asiishie kusikia kwamba nimejifunza kitu fulani, bali aweze kutengeneza kitu kutokana na kile alichojifunza shuleni.
The Cube inapatikana wapi?
Yeah. The Cube tunapatikana Mwanza, ofisi zetu zipo mjini Makoroboi, karibu na ilipokuwa Benki Kuu ya zamani. Yeah.
Ehe, sawa. Kwa hicho ambacho umekizungumza, kiliwasukuma nini kuanzisha hiyo The Cube kwa namna ambavyo umeeleza kwamba mnajihusisha na haya masala, kipi ambacho kiliwasukuma mpaka mkaanzisha?
Okay, huu msukumo kwanza niliupata kutoka kwangu mimi mwenyewe binafsi.
Mm.
Mimi nilisoma science lakini sikuwa nikiyapenda hayo masomo kutokana na kwamba nilikuwa sifanyi practical.
Ah. Mm.
Lakini nilipofika chuoni sasa nikapata nafasi ya kuweza kuona okay, kumbe nikijifunza hiki naweza kutengeneza kitu fulani.
Mm.
Kwa hiyo nikagundua kwamba kuna watu wengi wanaacha kusoma masomo ya science kwa sababu hawaoni kwamba nikisoma hili naweza nikatengeneza nini baadaye au naweza nikasaidiaje jamii.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mtu anaamua maybe ngoja niende art au niende business, lakini sasa nikagundua kumbe tukiweza kuwapa sasa kuwaonyesha tangia mapema, ndio maana tunaadili zaidi na watoto wa shule ya msingi na sekondari, ili mtoto aweze kuona kwamba science ina output fulani.
Mm.
Ukisoma science unaweza kufanya hivi na hivi. Ya, ndio maana tukaanza sasa kufanya project na watoto wa shule ya msingi.
Watoto wa shule.
Yes, na sekondari.
Okay. Mwitikio ukoje?
Mpaka sasa mwitikio tunaendelea vizuri. Wazazi wanakuwa wanakuja wanalipia program, wanakuja kujifunza, watoto wanakuja kujifunza ofisini kwetu.
Mm.
Lakini pia huwa tunafanya bootcamp programs ambapo wanafunzi wanakuja kujifunza wiki nzima, na tumeshaweza kufikia mashule mbalimbali huko jijini Mwanza.
Mm. Mm. Mm.
Na kitu kingine tunapatana na mashule ili kuweza kufundisha shuleni program zetu. Mpaka sasa tuna shule mbili.
Sasa kwenye masomo yao baada ya kufanya praktikali baada ya kutoka kwenye nadharia.
Aha. Kwanza kabisa project zetu mtoto tumezidesign kwamba akija kusoma concept maybe kwamba anakuja kusoma sali moja atatoka na kitu ametengeneza.
Mm. Ndio.
Kwa na project zinatofautiana kulingana na muda wa kutengeneza hicho kitu, kulingana na material tutakayotumia kutengeneza.
Mm.
Kwa hiyo hiyo zinakuwa zinatofautiana. Kwa lakini tunahakikisha kwamba session mtoto akija kujifunza lazima atoke na kitu alichotengeneza.
Mm.
Na mpaka sasa tumeweza kuona watoto kadhaa wamekuwa wakipata hiyo curiosity ya kuendelea kuja kwenye vipindi, kuendelea kwa sababu wanahitaji kuendelea kuwa wabunifu, na mwisho wa siku watoto wanakuwa kimawazo kwamba leo nimetengeneza hiki, ngoja niangalie nitatengeneza kitu gani kingine baadaye.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tumeweza kuona sana huu msukumo kwa wanafunzi ambao tumeshawafikia mpaka sasa hivi.
Bi Zainab Juma hakuishia hapo, lakini pia aliweza kuelezea ni kitu gani ambacho alikitengeneza kule chuoni kiasi kwamba kufikia hatua ya kupata tuzo kutoka chuo bora kabisa cha uhandisi hapa jijini Dar es Salaam.
Hatutengeze tu hizi robots, unaweza kutengeneza hadi zile system za kuwasha taa nyumbani kwa kutumia simu. Au zile unaweza ukapita kwenye nyumba ukakuta ukipita ndo taa inawaka, ukinani. Hizo zote tunafundisha wanafunzi wanatengeneza.
Zenye sensa.
Yes, zenye sensor.
Sawa.
Yeah.
Lakini pia unasema mwenyewe kazalisha swali hapa katika maelezo yake haya.
Nina swali.
Umesema umekuwa mwanafunzi bora chuoni.
Yes.
Kuna bunifu gani ambao uliifanya labda mpaka ukawa mwanafunzi bora?
Aha, nilitengeneza system ambayo itamsaidia dereva akiwa anaendesha gari asiweze kuangalia alama za barabarani, iwe inamwambia kwa sauti kwamba mbele kuna alama ya speed limit 50, mbele ni speed limit ni 80. Yeah, nilifanya hiyo project hapo, ilikuwa mwaka 2022 23.
Wow. 2022 23.
Yes.
Wazo hilo umeshaliendeleza?
Ninalo nilikuwa naendelea kufanya.
Wazo hilo umeshalifungia COSOTA na BRELA?
Hapana.
Mtu anaweza akaiba idea yako.
Ni kweli.
Eh?
Sawa, ni Zainab Juma huyo kutoka The Cube ambao ni kampuni ya ubunifu katika masuala ya elimu. Na dakika ni 29 mara baada ya saa 2 za asubuhi, msikilizaji, tuko naye hapa kwa ajili ya kutufahamisha mambo kadhaa.
Mna nafasi gani kwenye kuishauri jamii na kuishauri amini wazazi sasa baada ya kumuona mtoto akasema hiki kichwa kiendi sayansi hiki? Na hiyo nafasi kama kampuni ya kuwashauri sasa wazazi, huyu mtoto unavyomuona huyu ni huku.
Aha. Uzuri sisi huwa tukifanya programu zetu, kwa mfano bootcamp, huwa tunawasiliana au hata zile za shuleni, za ofisini, shuleni, tunawasiliana moja kwa moja na wazazi. Kwa huwa tunapata nafasi ya kuongea na wazazi, kuchukua pia maoni yao, wanaonaje watoto wanapohudhuria programu zetu. Na pia tunakuwaga tunaendelea kushauri hata wazazi ambao bado hawajajiunga kwenye programu zetu ili waweze kuwaleta sasa watoto, maana unaweza kuwa unamlazimisha, unajua sio tu ile tumlazimishe mtoto kwenda science. Hebu muonyeshe uzuri uliopo kwenye science. Mtoto mwenyewe ataweza kuvutiwa na hicho kitu. Ya, kwa hiyo huwa tunawashauri wazazi waweze kuwa expose watoto kwenye program mbalimbali ili kumjengea sasa mtoto ile hamu na hamasa ya kusoma masomo ya science. Kwa hiyo tunaongea moja kwa moja na wazazi ambao wako kwenye program, lakini pia tunashauri wazazi ambao hawajajiunga na program zetu kuweza kuwaleta watoto ili yani ni kama unamforce lakini kwa kumuonyesha ye mwenyewe anajenga ile. Unajua mtu akitaka mwenyewe ni tofauti na ukimlazimisha.
Ndio.
Ya, kwa ndio maana tunawashauri ili wanawaleta ili mtoto akiwa anafanya yeye mwenyewe atajikuta anapata ile na anasema okay, nitasoma science.
Na mtazamaji, nashukuru sana kwa kuungana na mimi na umekuwa ukitazama mengi, lakini pia umesikia mengi kutoka kwake Bi Zainab Juma. Amezungumza mengi mazuri kuhusiana na kampuni ya The Cube, lakini pia nikujuze tu kwamba mwisho wa kipindi hiki ni maandalizi mapya kipindi kingine kijacho. Nikujuze tu uendelee kutazama Kipepeo Media, lakini kikubwa una subscribe, una comment, una like na kushare. Mimi ni Happiness Masunga.